Na mahafali haya kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yatafanyika katika awamu mbili hapo kwa main campus ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, campus ya Mlimani. Lakini mahafali ya kwanza yatafanyika tarehe 18 ambayo ni siku ya Jumamosi, lakini pia mahafali ya pili yatakamilika tarehe ya 21 siku ya Jumanne. Yote hayo yatafanyika katika ukumbi huu wa Mlimani City, ukumbi maarufu sana kwa ajili ya mahafali za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na nimeongea na Profesa Mushi ambaye ni mratibu mkuu wa mahafali haya ya 47 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Tunategemea shughuli ianze saa 5 asubuhi, saa 6 kamili watu watakuwa wameshakaa na shughuli itaanza rasmi. Tunategemea ikifika saa 10 kila shughuli itakuwa imekwisha. Na hakuna tukio la kiongozi yote au mtu yote mashuhuri kupewa honorary degree kwa mwaka huu. Lakini tunategemea mahafali yatakuwa mazuri, tumejipanga vizuri. Tumeshamaliza zoezi la maandalizi ya shughuli ya kesho na tunaamini kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Kuna askari wetu wa chuo ambao wameshapangiwa maeneo ya kazi, lakini ukumbi hautachukua watu kuliko uwezo wake. Of course tumezingatia hilo. Na wageni wetu ambao watashindwa kukaa ndani ya ukumbi, kuna sehemu ya hapa mbele kutakuwa kumepangwa vizuri, kuna mahema yatawekwa hapa kupatiwa kivuli, na kutakuwa na screen ambazo wanaweza kuangalia za television, wataweza kuona kinachoendelea ndani vizuri. Kwa hiyo hatutegemee kutakuwa na vurugu yote, na askari wamejipanga vizuri katika kuongoza watu.
Kama sherehe ni lazima kuwepo na burudani, na kwa kesho burudani hii itaongozwa na kwaya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwaya ambayo inafundishwa na walimu ambao ni wabobezi katika fani ya mziki. Nimepata kuongea na mwalimu wao kuweza kuelezea kwamba ni kwa yeye kama siku ya kesho wamejiandaaje.
Unapozungumzia mahafali sasa hivi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwaya imekuwa ni kiungo muhimu. Kwa hiyo maandalizi yetu sasa hivi tunategemeaga kila mwaka kwamba kwaya hii huwa kwa kweli inaburudisha, lakini pia huwa inaongoza nyimbo za taifa, wimbo wa chuo na nyimbo zingine za kizalendo kama Tanzania Nakupenda. Kwa sababu ili kuleta hamu ile ya uzalendo wa kweli wa Tanzania. Na kwaya hii ni maarufu tu kwa sababu moja. Kwanza wanaoiongoza ni wataalamu. Kuna mtaalamu anaitwa Profesa Sanga. Ukisha kwaya ameshai train, sauti zake zinazotoka ni sauti nyororo. Lakini pia kwaya hii ukiangalia ni kama ni bendi fulani, lakini ni kwaya. Wengi zetu wakasema bwana la, hii ni orchestra, kwa sababu ina vyombo pia mbalimbali. Tuna magita humo ndani, tuna brass instruments, tuna ngoma za asili ziko humo zinapigwa, alafu una kwaya yenye watu zaidi ya 40.
Naam, na hapa nakutana na mmoja wa wanafunzi ambao wanahitimu kwa siku ya tarehe 18 mwezi wa Novemba katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kaka, habari?
Safi safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Subi John Zoa.
Na unahitimu katika nini?
Ninahitimu katika shahada ya pili ya sheria katika sheria za biashara na makampuni.
Naam, unajisikiaje kuhitimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Najisikia vizuri sana. Kwanza ikiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo kikuu kikubwa kuliko vyuo vikuu vingine na ni chuo mahiri sana. Kwa maana ya kupata taaluma ya sheria katika level hii ya masters katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni fahari kubwa sana kwangu, na nikiamini kwamba taaluma hii itaenda kunisaidia katika utumishi wangu wa umma, lakini pia katika kazi zangu kama wakili wa kujitegemea.
Naam, huyo ni mmoja wa wahitimu ambao watakaohitimu kwa siku ya kesho kutoka katika ukumbi huu wa Mlimani City. Mimi naitwa Baraka Ngofira wa Mlimani TV.